Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Uko fresh eh?
Shwari.
Bado umependeza nani wewe?
Shukran. Trouser ni mtani, viatu kwenye shopping zangu, kama shati pia kwenye shopping zangu, ila tai ni mtani.
Okay, ulivyosikia Idriss kwa mara ya kwanza anakuja na brand yake ya viatu, wewe ulilipokea?
Sikutegemea kwamba kitakuwa ni kitu kikubwa hivi, kwa sababu tumeshasikia watu wengi wakisema wanakuja na vitu vyao alafu haviwi the way ambavyo tunategemea ya. So nilivyoanza kuona zile teaser kwenye social media nikaona ya hichi ni kitu cha maana.
Na ulitegemea ni viatu direct au kuna bidhaa nyingine uliwaza?
Bahati mbaya aliniambia before kwamba siku moja nataka kuja na project ya viatu. Kwa hiyo nilitegemea itakuwa ni viatu, lakini sikujua vitakuwa ni viatu vya aina gani. Yeah.
Wasanii kutumia sasa hivi brand zao kutengeneza bidhaa, unahisi tumechelewa au ndo wakati sahihi?
Naweza kusema tumechelewa, lakini okay, tumeshachelewa. Sasa hivi ni wakati mwafaka watu kutumia brand zao kuweza kutengeneza hela kwa namna nyingine.
Okay, wewe ni mmoja wa watu ambao ulitoa bidhaa zako, lakini Idriss naona kaja nazo, ila quality, bei yake ukishangaa ni laki, laki na nusu. Kwa mtu wa chini unahisi hiyo vipi?
Ukiangalia kwa level ya viatu vizuri, hata ukipita kwenye duka lolote ukitaka kiatu kizuri cha ngozi sio chini ya maduka mengi, unajua anaanza kuuza shilingi 300,000, 350,000. Ukuta cha cheap sana ni 250,000. Mimi mwenyewe pale nauza viatu kutoka brand za watu wengine. Kiatu cha chini kabisa ambacho nakiuza ni 200,000. So hii ni bei ya kawaida yani kwa mtu ambaye anajua viatu ya.
Unahisi msanii gani sasa hivi akiingiza brand sokoni itakuwa mzuri?
Msanii gani? Sijui tuzungumzie msanii wa kike ama wa kiume. Nafikiri tukiendelea na masuala ya fashion, nahisi Vanessa Mdee akiingiza product yake sokoni anaweza kauza sana.
Kwa nini Vanessa na si Nandy?
Kwa sababu Vanessa ni mtu ambaye anaenda na fashion. Alafu kwa research fupi ambayo tumeifanya tumegundua Vanessa anakubalika sana na design fulani ya kina dada wa aina fulani. Kwa maana hiyo itakuwa ni rahisi sana yeye kuuza product yake. Yeah.
Anything you have kwa Idriss?
Idriss, una product nzuri, cha muhimu ni kumaintain brand. Unajua zile the way ambavyo ipo sasa hivi, isije baadaye ukanogewa kwa sababu labda umekuwa na wateja wengi ukapunguza quality na nini, itakufelisha sana mzee.
Irene, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh?
Yeah, niko poa.
Hivi mara ya kwanza kusikia Idriss anataka kuleta bidhaa sokoni,
Kiukweli nilisikia kwa juujuu kwanza. Kwa hiyo nilifurahi japokuwa sikujua anataka kuleta nini. Nilisikia tu kwamba Idriss anataka kuja na kitu chake sijui nini hivi.
ulivyojua kwamba ni viatu, ulitamani, ulihisi kwamba angeweza kuleta kitu kingine tofauti au
No, sikuhisi chochote kwa sababu sikujua kwanza, yani kiufupi sikuhisi chochote. Lakini nilivyosikia ni viatu nimefurahi kwa sababu ndo kitu yeye anakipenda labda kufanya, kwa sababu labda anapenda fashion and all that. Kwa hiyo vitu kama viatu ni kitu kizuri kwa sababu kizingatia mwanaume kiatu, na amejitahidi ametoa viatu vizuri sana. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi.
tofauti na viatu, bidhaa gani nyingine ambayo unahisi Idriss angeitoa?
Kiukweli sijui kwa sababu naona kwenye viatu amefanya wonders. So nadhani chochote ambacho anaweza kufanya kitakuwa kizuri pia.
Okay, brother, mambo vipi?
Inakuwaje mzee? Fresh kama kawaida.
Uko fresh eh? Hivi mara ya kwanza kusikia Idriss ana wazo la kuleta bidhaa sokoni, wewe ulivyosikia ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilisikia fununu kwa sababu jua dunia haina siri. So nilivyosikia fununu, kipindi hiko alikuwa ana post picha, sijui mtu yuko beach, mwanaume amekaa anafanya nini, nikamwambia bro, unataka kuzindua boxer au nini? Unajua katika utani utani. Lakini mwisho wa siku nilikuwa najua anataka kufanya nini, na baada ya kugundua pia niliweza kumtweet nikamwambia bwana, niwekee kimoja. So ilikuwa hivyo.
Mpaka sasa hivi ushachukua bei pea ngapi?
Mpaka sasa hivi nina pair yangu moja ambayo nimeipenda. Hiyo ndo niliiona kwa mara ya kwanza na nikaipenda kwa mara ya kwanza na nikamwambia hii nitaweka oda, na nimekuwa nikimsumbua karibia mara tatu sasa. Lakini alikuwa ananiambia muda bado, muda bado, muda bado, lakini leo nimekuja hapa naamini nitaondoka na kiatu changu.
Wasanii kutumia majina yao, yani brand zao kutengeneza bidhaa, unahisi tumechelewa au ni wakati sahihi?
Naweza nikasema tumechelewa, lakini pia naweza nikasema ni wakati sahihi kwa sababu ukiangalia soko letu ndo limeanza kukua sasa hivi, lakini masoko ya wenzetu yameanza kukua miaka mingi sana. So sisi tumechelewa kukua, lakini huu ndo wakati wetu tufanye. Na nafikiri kuna kitu kimoja ambacho Watanzania wanatakiwa kuelewa.
Kwamba mtu kama Idriss anapoamua kufanya kitu kama hiki inabidi tumsupport. Umeshaelewa bwana? Kama unaenda unanunua brand ya mtu ambaye haumjui na haujawahi kumuona, kwa nini usimsupport Mtanzania mwenzako ambaye unakutana naye kila siku na unaweza kumuungisha akawa na hela akakusaidia pia, kwa sababu Idriss atakapofanikiwa kwenye hiki kitu anaweza kutoa misaada sehemu, unajua anaweza kufanya vitu ambavyo vitaendeleza Tanzania yetu. So naamini tunahitaji kumsupport kwa 100%.
I was not surprised kwa sababu nilikuwa nategemea atakuja na saa au atakuja na perfume. Kwa hivyo kuja na viatu bado nilihisi kwamba hajakosea sana, kwa sababu kibongobongo kwanza hatuna soko la viatu. Yani soko la viatu lipo, lakini hakuna wabunifu wa viatu. Yani mimi nishawahi kujaribu, lakini kwa kuna difficulties hapo katikati, nikasema ngoja nitaisubiria mpaka nitakapokuwa niko tayari tena. Kwa hivyo nilivyosikia Idriss anakuja, I was very happy kwa sababu najua mimi mwenyewe ni yani alivyoniambia tu anakuja na viatu, kabla hata sijaviona viatu vyake nimwambia I want one pair. Kwa nilikuwa najua sasa tuna kiu ya vitu kama hivyo. Na kibongobongo ukisema utafute viatu, maduka ya viatu lazima uzunguke sana. So nimepita nimeona baadhi ya viatu, the quality is very nice, the color is very nice. Kwa I'm sure atafanya vizuri kwenye soko.
Okay, unahisi kipi ambacho kinakuwa kimepungukiwa kwenye ubunifu hasa watu wa mavazi, kwamba kuna changamoto gani watu ambao wangedili nao pia hata hii sekta ingeendelea kuheshimiwa zaidi?
Nadhani kwanza serikali itakiwa iachie biashara ya wabunifu kwa kiasi kikubwa. Zile kodi ndogo ndogo, umeenda kuchukua mzigo umerudi nao, umezuiliwa vitambaa, sio unatakiwa kuvilipia. Inarudisha kazi ya ubunifu nyuma, kwa sababu hatuna viwanda vingi vya kuweza kuproduce aina ya vitu ambavyo tunavihitaji. Kwa hiyo inavyobidi kusafiri kwenda kutengeneza, bidi ukirudi Tanzania basi tupate ile nafasi, kwa sababu angalau wabunifu wa nchi za wenzetu wanaingiza bidhaa free, kwa sababu wanajua enda kuproduce kitu ambacho kitatumika kwa Tanzania. Kwa lazima bei iwe ndogo ili kusudi watu wengi waweze kuafford. Sasa unapokuwa unakutana na kodi kubwa wakati wa kuingiza material Tanzania, inakuwa ni ngumu kuuza kwa bei ambayo itaweza kuconsume watu wengi. Sababu nataka kuangalia kiatu cha Idriss, nimeona price kuanzia 210,000, 175,000. It means lazima ameumia sana kwenye kutengeneza mpaka kuviingiza Tanzania. Ushanielewa? Sababu kuna viatu unaenda nchi za wenzetu, ukienda unaangalia kiatu kizuri unaongelea 100,000, 75,000, 120,000. Kwa ukiona mtu anapiga mpaka 200, it means lazima kuna ugumu. Lakini pia price inaendana na quality. Yani Idriss ana quality nzuri sana kwenye viatu ambavyo nimeviona.
Tofauti na viatu, ungemshauri nini Idriss aweze kutengeneza?
I think nishasema saa, wallet, perfume. Like tayari Idriss ana soko la kimataifa, international level, sio soko la Tanzania. And kwenye international market vitu kama hivyo ndio vinavyouza zaidi. Yani brand, yani I'm wearing perfume ya Idriss, navaa belt ya Idriss. Kwa ni mwendo ni wa taratibu. Kwa yeye kama celebrity kuanza na viatu, nadhani amepiga hatua kubwa sana bila kumpongeza.
Mambo, umependeza kinoma.
Poa. Asante.
Nani amekudesign hii?
Wolper Stylish.
Okay, akatisha kinoma noma. Ulimwambia unakuja kwa Idriss?
Yeah, nilimwambia nakuja kwa Idriss.
Okay, umekiona kiatu cha Idriss, unakizungumziaje?
Kiukweli amejitahidi sana kwa sababu viatu ni vizuri, yani ni vizuri sana sana sana. Yani kikubwa tu si wa Tanzania tujitolee kumsapoti, yeah, ili kijana mwenzetu aweze kufikia malengo yake anayotaka.
Okay. Tofauti na kiatu, ulihisi Idriss anaweza akatoa bidhaa gani?
Ah?
Tofauti na kiatu, ulizani Idriss anaweza akatoa bidhaa gani?
Mimi Idriss kiukweli kwanza leo amenipa surprise. Mimi nishamzoea kumuona kwenye comedian nini na nini hivi. Kwa mimi yani basi yani ndio hivyo. Yeah.
Anyways, labda tofauti na bidhaa za viatu au wasanii unavyoona wanavyotumia brand zao sasa hivi kutengeneza bidhaa, wamechelewa au ndo wakati sahihi?
Bado hawajachelewa kwa sababu muda ni upo. Kikubwa tu tujitume tuweze kufikia vile vitu ambavyo tunavitaka. Yaani kwa sasa hivi kwa sababu mwenzetu tayari ameshaanza kitu fulani na mwingine ambao anatamani kufanya kitu fulani, better tu afanye. Yaani asiogope, asifikirie kwamba labda kuna watu wanaweza nikatoa kitu fulani watu wakanidharau nini, hapana.
Idriss hajatoa viatu vya kike. Je, unategemea nani akitoa bidhaa gani utainunua? Yaani mtu fulani akitoa bidhaa yoyote ile utainunua nani?
Wema Sepetu.
Mambo fresh, umependeza kinoma.
Poa, vipi? Asante sana.
Nani huyu kahusika?
Nimekuwa design na Salehe. Instagram account yake ni official Salehe. Temu Temu, something like that.
Okay, wewe ulivyosikia Idriss anatoa bidhaa, ulizani atatoa nini?
Of course it's shoe because me and Idriss are very close friends. So aliniambia kwamba T nitatoa kiatu hivi na hivi na hivi na hivi, and I got the chance kuviona before. So quality ya kiatu chake na Idriss kama Idriss ni vitu viwili ambavyo vinaenda, naweza nikasema he's a gentleman, he's classic and everything, and his shoe as well.
Okay. Kwa price ambayo alioiweka laki laki na kuendelea, unahisi itaweza kuwafaa Watanzania ambao wa kipato cha chini?
Sijui niweke vipi, lakini kwa price alizoziweka they're so reasonable, because mimi kwa mara ya kwanza nilipoona kiatu nikasema, ah, hiki milioni, hiki 500,000, lakini by surprise kiatu 200,000, I think 200,000, sijui ni laki na laki na nusu. Very reasonable because kiatu kina quality nzuri, as you can see. Sijui kwa watu ambao washafanikiwa kukinunua tayari na kukitumia, lakini kwa macho tu you can tell the quality is perfect, everything is perfect, and I think amefanya kitu kizuri sana. No one has ever thought kama any Tanzanian person angeweza kuja na quality ya kiatu. Nguo tumeshazoea brands nyingi, kofia na vitu kama hivyo, lakini a shoe, a quality shoe, that's another thing.
Brother, mambo vipi?
Na bwana, poa poa, mambo vipi?
Mwanangu umependeza.
Bwana, asante sana.
Hiyo ni Idriss Shoes au ni
Hapana, hii shoes ya mtu wa kawaida tu kutoka nanilie huko Italy. Na ndio maana nasema sisi inabidi tuache kuvaa vitu kutoka Italy, tuanze kuvaa vitu vya Watanzania wenzetu ambao wanafanya kazi nzuri sana, au sio? So mfano Idriss anapokuja na viatu, that's very nice, a very good idea. Sasa hivi unavaa kiatu cha mtu ambaye anajulikana, fuzo unakutana naye Mikocheni, tofauti na zamani vile unakutana na kiatu changu fulani hivi hapa na mtu umjui. Lakini sasa hivi kipiga Kingwendu akatoa hata mkanda, sio unaelewa eh? Joti akatoa suruali, mimi nikatoa koti, sio unaelewa? Unakuwa umepiga vitu lakini vya watu wa nyumbani. Na kuna vijana wengine ambao wanakuja wako vizuri kwenye mavazi, kama kuna kijana mmoja naye ambaye pia huwa ananitengenezea suti anaitwa CG Bespoke. Yuko safi huyu kijana hapo. Na mmoja kati ya watu ambao wananivisha. So yuko vizuri. So mimi nafikiri sasa hivi imefika wakati tuvae vitu vya Watanzania wenzetu ili waweze kuwa very proud. Lakini pia na wasanii wenyewe kama wasanii ni wakati mzuri wa wao pia kujitokeza na kutumia majina yao, kwa sababu unaweza ukakuta ndani huna hela, huna chakula, huna kitu, unaelewa, lakini ulichonacho cha thamani kama msanii ni jina lako. Sio lazima utafute mtaji mkubwa utengeneze kitu uweke juu. Unaweza ukatafuta watu wenye mawazo na watu wenye majina. Amini, watu wenye mawazo na watu wenye pesa, wakatumia jina lako ukachukua bidhaa ukaipeleka sokoni.
Anyways, tofauti na viatu, Lisi Idriss angefaa kutoa bidhaa gani?
Tofauti na viatu, kitu kingine ambacho Idriss is good at, anything about fashion, because Idriss kwangu mimi ni fashionista, ni mtu ambaye anafikiria sana kabla ya kuvaa. So najua hata akija kutoka na cap bado watu watapokea, akija kutoka hata na jeans za aina fulani bado watu watapokea, na suit pia anaonekana anapenda sana pia kwenye suit, so bado watu watapokea.
Hili la wasanii kutumia brandi zao kutengeneza bidhaa, tumechelewa au ndo wakati sahihi?
Ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi. Unajua sasa hivi tunazungumzia Kevin Hart, mmoja kati ya role model wangu. Kevin Hart anafanya kazi nzuri sana, mmoja kati ya comedian namba moja, anaingiza hela nyingi. Lakini Kevin Hart unaweza kukuta mwaka jana hajafanya show, lakini anapokea show nyingi sana kupitia endorsement. Wanatumia jina lake, wanatumia uwezo wake na umaarufu, watu wanaweka pesa na makampuni yanaweka pesa, which is very nice and good. Kwa hivyo huu ni wakati mzuri pia wa sisi kwanza kulinda heshima yetu kama wasanii, kwa sababu hakuna mtu atataka kununua kiatu cha kijana ambaye ni mlevi, mvuta bangi, mtu wa madawa, unanielewa? Lakini tukiendelea kutengeneza tabia yetu na kujiweka vizuri, bado watu wengi sasa hivi wanaendelea kuja, watu wengi wanaangalia Afrika kama soko. Kwa hiyo watakuja hata watu wa viatu na nini, watatuangalia kama soko na wataenda vizuri. Mfano AKA juzi nilikuwa nasoma amechaguliwa kuiwakilisha kampuni maarufu sana ya Reebok kwenye viatu, unanielewa? Kwa hivyo Reebok wametua South Africa, wameangalia wakaona AKA is a brand, anaweza kufanya hivyo. Juzi juzi tumemwona Jay-Z kwenye albamu yake ile ya 444 ameshirikiana na Puma kutoa viatu. So unaelewa? So ni wasanii lakini wametumia. Mayweather leo ambaye sisi tunajua mapambano yake mawili, ndio mtu anayeingiza hela kuliko wote, lakini ni biashara ndizo ambazo zinafanya special endorsement. So wasanii wetu wana nafasi nzuri ya kutumia majina yao na kusonga mbele.
Ili wazo la Idriss kuleta viatu umelipokeaje?
Mimi nimelipokea kama kitu kikubwa sana, ukizingatia mimi katika makuzi yangu yote, hichi ni kitu kipya sana kwa wasanii wetu kufanya kitu, kutengeneza kitu kama viatu, kuwa na brand yake, na sio tu kuwa na brand yake, kuwa na brand ambayo ina ubora wa kimataifa. Nimepita nimeangalia, yani bidhaa yake haina tofauti na ambazo tunazinunua, ambazo tunazisifia kutoka nje. Kwa kwangu mimi hichi ni kitu kikubwa sana na nampongeza sana. Amepiga step kubwa sana katika maisha na katika kuithaminisha tasnia ya sanaa Tanzania.
Anyways, kiatu chake kina price kuanzia laki, laki na nusu na kuendelea. Wewe unahisi kwa Watanzania kitaweza kuwa watu wenye viwango vya chini watakiweza kweli kukimudu?
Unajua unapokuwa unafanya, kwa mimi ninavyoamini biashara ilivyo, biashara huwezi ukamtengenezea kila mtu. Naamini mpaka amefikia maamuzi ya kuweka bei hiyo, maana yake ana watu ambao wanaamini watainunua, na kuna, kwa sababu katika biashara kuna watu aina kama tatu tofauti. Kuna watu ambao wao wananunua tu ili mradi labda wakavae, si ndio? Lakini kuna wengine wananunua kwa sababu ya ubora, na watu wengi ambao wanaangalia ubora huwaga mara nyingi hawajali sana kuhusu gharama, kwa sababu wao wanaangalia ubora wa kitu. Ila wale ambao wanakuwa wanaangalia labda tu just nivae tu nini, wao gharama inakuwa inamtisha. Lakini ukiangalia muonekano wa viatu, ubora wa hivyo viatu na vya nje vinavyokuja hapa Tanzania ndio bei hizo hizo, yani hamna tofauti. Yani ukienda kwenye maduka ya Kariakoo, ya Kinondoni, bei alizonazo yeye ndo walizonazo wao.